Na vidokezo vyetu tukielekea maeneo ya Kisii ambapo wakazi maeneo hayo sasa wataanza kupata huduma za serikali kutoa Huduma Centre kwa saa 12 kinyume na hali ilivyokuwa hapo awali. Kituo hiki cha kutoa huduma mbalimbali za serikali kinadhamiria kuwafikia wakazi wa mashinani ili kurahisisha huduma kwa Wakenya kando na kukubali na kukabili ufisadi ambao mara nyingi huripotiwa. Mwanahabari wetu Crispin Otieno akwange mapema asubuhi tufahamishe kuhusiana na taarifa hii njema, huduma masaa 12 zinapatikana ndani ya Huduma Centre. Wakazi wa Kisii wamepokea vipi taarifa hizi njema?
Na Rashid, ulivyosema tunakuja kwenu kutoka ndani ya ukumbi ya Huduma Centre katikati mwa mji wa Kisii, na kama unavyotizama ni eneo ambalo kila kuchao kumeshamiri shughuli chungu nzima, na kama unavyotizama tu hapa nyuma yangu, hivi ndivyo hali ndani ya Huduma Centre katika kaunti hii ya Kisii ilivyo. Unavyotizama kuna wananchi kutoka maeneo mbalimbali ambao wanaendelea kumiminika katika eneo hili ili angalau wapate huduma za serikali. Kama unavyotizama kila kitu kinaendelea sawa, na taarifa njema kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii ni kwamba wakati huu shughuli za kutoa huduma kwa wananchi, shughuli hizo zitakuwa zinaanza mwendo wa saa 1 asubuhi na zitakuwa zikikamilika saa 1 jioni. Nataka kuzungumza tu na afisa mkuu msimamizi wa eneo hili la Huduma Centre kaunti ya Kisii ama katikati mwa mji wa Kisii, atuambie tu hali ikoje katika eneo hili. Utaanza na jina lako alafu tuambie taarifa njema kwa wananchi kuhusiana na huduma za serikali ni gani?
Asanteni sana Citizen kwa hii nafasi. Kwa majina ninaitwa Stella Wanyela. Mimi ndio center manager, nasimamia hiki kituo cha huduma cha Kisii. Kwa hivyo ninaweza kuwakaribisha nyote muweze kusikia ujumbe ambao niko nao leo. Hali hapa ni hali shwari kabisa, wananchi wanaendelea kujumuika nasi wakikuja kutafuta huduma mbalimbali za serikali. Hapa tuko na huduma karibu 26 ambazo tunapeana chini ya mjengo huu wa Huduma Centre. Tunapatikana katika Posta Grounds Kisii hapa, na tuko na ofisi mbalimbali, idara mbalimbali za serikali na pia za county government ambao wamejumuika hapa kupeana huduma kwa wananchi. Tuko na services mbalimbali ambazo tunapeana hapa, tukianza na service number 1, tuko na good conduct ambayo mtu anafaa kupata ili aweze kuoneshana. It's part of the chapter 6 documents zinakuwa required ili mtu aweze kupata huduma na huko nje, ama kama mtu anatafuta kazi ama amepata kazi. Tuko na idara ya NRB, hiyo ni ya kutoa vitambulisho, kureplace IDs ambazo zimepotea. Hapa tunapeana hapa Huduma Centre Kisii peke yake. Initial applications ni wale wenye wamefikisha miaka 18 hatupeani hapa, tunapeana pale kwa ofisi ya registrar pale kwa DC. Kwa hivyo kama umepoteza kitambulisho unakuja hapa unalipa ada ya shilingi 100 kwa KCB account ya NRB, alafu una proceed to counter number 3, unapata huduma, unachukuliwa picha na unachukuliwa vidole, unangojea wiki 3, tunakutumia ujumbe kwamba kitambulisho chako kimefika uweze kuja kuchukua. Hapa pia
Alafu hapo awali tulikuwa tunaona kwamba ama kupata huduma katika eneo hili shughuli zilikuwa zinaanza mwendo wa saa 2 na zinaisha mwendo wa saa 11. Hebu tuambie kuhusu mabadiliko ambayo yapo mpaka sasa.
Yeah, Huduma Kenya Service Delivery Program imeanzisha extended hours working kwa Huduma Centers zote na pia kwa call center ya Huduma pale Nairobi. Kwa hivyo tulikuwa hapo awali tulikuwa tunafanya kazi kuanzia, tunafungua milango zetu kuanzia saa 2 hadi saa 11 jioni, lakini kuanzia Disemba tarehe 5 mwaka jana tumefungua milango zetu, tunaanza huduma zetu kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 1 jioni, na tunafanya hii kazi kwa ajili ya shift mbili. Kuna shift ya asubuhi, kuna staff ambao wanakuja asubuhi mapema wanaanza kupatiana huduma saa 1 hadi saa 7, na kuna staff wenye wanakuja wanaingia wanaanza kupatiana huduma kuanzia saa 7 mchana hadi saa 1 jioni. Kwa hivyo hakuna kwamba hao wafanyikazi wanafanya masaa marefu kuliko.
Wafanyikazi wengine kule nje ni normal working hours ya 8 hours.
Asante sana. Tunataka tu kuzungumza na baadhi ya wale ambao wamefika katika eneo hili kupata huduma mbalimbali. Tunataka kuanza tuna mwanadada huyu, hebu tuambie umefika hapa kufanya nini na je, huduma zikoje katika eneo hili la Huduma Centre?
Hey, kwa majina ni Brooklyn Machora, nimekuja kuhudumiwa kwa HELB loan, nimehudumiwa vema na nashukuru. Hakuna kupoteza muda huku, nashughulikiwa tu kwa muda unaofaa.
Asante sana. Tunayo wengine hapa. Tuambie unaitwa nani? Alafu wewe umefika hapa kufanya nini? Je, umehudumiwa na ukilinganisha na jinsi hali ilivyokuwa hapo awali, tofauti ni gani?
Kwa majina ni Deborah Mambia, mwanafunzi kutoka Kisii University. Nimekuja hapa kushughulikiwa about HELB loans. Mimi nimeshughulikiwa vyema, sijashughulikiwa mbaya. Tumekaa for a short time, then tumeshughulikiwa, tumemaliziwa. Nashukuru sana kwa kazi yao, iko vyema kuliko hapo awali. Hapo awali tungekuja tungengoja hata, lakini sasa unakuja tu unashughulikiwa haraka. Yeah.
Asante. Kunao mwingine hapa, sidhani kama, hebu wewe tuambie umekuja kufanya nini na je, umehudumiwa mpaka sasa?
Kwa majina naitwa Vincent Ondoro, nimekuja kufanya replacement ya ID. Na in fact ni kitu nimehudumiwa kwa muda wa chini ya dakika 15 na nimemaliza hii process. I'm just waiting for the ID.
Ukilinganisha na jinsi hali ilivyokuwa, tofauti labda iko wapi?
Tofauti iliyopo ni kwamba kwa sasa naona ni kama wanaharakisha, naenda tu unakuja, for example nimekuja in less than 15 minutes nimemaliziwa. I'm just waiting for the ID. Wanasubidisha.
Naam, hao ni baadhi ya Wakenya ambao wamefika hapa ili kupata tu huduma za serikali katika jengo hili la Huduma Centre katikati mwa mji wa Kisii. Wanasema kwamba lengo kuu pia ni kuhakikisha kwamba wale ambao wanapata huduma hapa pia hawapati ama hawapati wale ambao ni walaghai ambao mara nyingi huwa huchukua pesa kutoka kwa Wakenya wanapo saka huduma za kama hii ama huduma za serikali kama zile ambazo zinazopatikana katika ndani ya jengo hili. Kwa hivyo Wakenya wanazidi tu kuwashukuru tu serikali kutokana na kile ambacho kinaendelea. Huduma za serikali zinaendelea kupatikana kwa urahisi, na vile vile huduma hizi zitakuwa zikiendelea hata kule maeneo ya 30 imetimizwa ili Wakenya waendelee kupata huduma hizi bora kutoka maeneo kama haya na vituo vingine vya serikali. Kutoka kaunti ya Kisii, basi ni hayo tu kwa sasa. Kwako tena Rashid studio.
Naam, shukran sana Crispin Otieno. Kwa kweli ni taarifa njema kwamba sasa hivi ile tabia ya kwamba watu mpaka waje jijini Nairobi kupata huduma inaanza kupungua na vituo vinakuwa vingi katika kaunti, hivyo basi kurahisisha upatikanaji wa huduma katika vituo vyetu vya Huduma Centre. Asante sana Crispin kwa taarifa hiyo. Sasa kibarua ni cha wakazi wa Kisii kuchangamka na kupata